Yo, one more time again, all the way from Acid A Town. Mimi naitwa Mjuja Ale Mo Kir Makar Boy and this is JR TV. Today, milima ikutani ila binadamu tunakutana. One more time again, nimekutana na my brother all the way from Kijenge, au sio Kipindu Pindu. This is my man Umbwa Chindo Man. Wagwan brother.
Yeah man, mambo vipi bro?
Ushindi mwingi sana.
Da kabisa, yani Mwenyezi Mungu anajalia mambo yanasonga. Kama kawa.
Kombe tunalipambania.
Kama kawa.
Bwana, how is LA?
Mambo yanasonga kama kawa yani. Yani mbio mbio tu, si unajua? Yeah man.
Hivi LA chupa ya maji kama shilingi ngapi hivi chupa ya maji ya kunywa?
Inategemea ni brand gani ya maji, kama si unajua kuna Kilimanjaro, kuna nini,
Brandi ndogo yani ile ya bei rahisi.
inaweza ikawa $2
Bwana.
Kweli.
Chumba cha kupanga hivi ka chumba cha mtu mmoja hivi cha bei cheap.
Ah, hiyo $1,500 kuendelea.
Bwana. Bwana, Mwamba anaishi LA all the way from Acid A Town, njaro nyingi sana, mapambano ni yanaendelea.
Yeah.
Flow Motion new album.
Yeah man.
Bwana, congrats sana brother kwanza.
Shukran sana mzee.
Bwana, albamu ile ukifanyia vizuri upembuzi ni albamu ambayo imefanya bajeti kubwa sana hisi kuliko albamu zako zote ushawahi kufanya.
Yeah. Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Ni bajeti kama ya ngapi hivi bajeti nzima mpaka albamu unaiingiza mzigoni?
Sijapiga hesabu kwa jumla lakini imetumia kwanza muda mrefu kukamilika, kwa hiyo hausikii maumivu hayo ya bajeti hiyo, kwa sababu unaenda kila kazi inafanyika labda mwezi huu, ingine inakuja kufanyika baada ya miezi 3, ingine inakuja kufanyika baada ya miezi 4. Kwa hiyo haijafanyika yote kwa mkupuo, usikie maumivu ya bajeti, si unajua? Yeah man.
Bwana, Snoop Dogg, The Game, MC8, wasanii wakubwa sana, Gucci Mane.
Yeah man. Gucci Mane, yeah, KRS-One.
Yani Tanzania nahisi hakuna collab ishawahi kufanya collab, yani album ikafanya collaboration za wasanii wakubwa kama ya kwako worldwide.
Yeah, hiyo ni shukran na ni hatua pia mi naona nimepiga.
Hip hop wanasema imelala, lakini wewe unasema no, hip hop haiwezi kufa wala haiwezi lala.
Huko huko tunabanana nao, si unajua? Yeah man.
Album cover iko more artist, yani iko article, yani nimeona picha pale umekaa juu ya dunia, kuna sayari zingine. Hebu niambie kwa nini umeamua kufanya album cover ya namna ile?
Yeah man. Yeah, kwa sababu mimi si unajua kama ulivyosema natoka kijenge juu, alafu watu walioko huko ndani wanatoka kwenye bara lingine, mabara mengine tuseme. Kwa hiyo ni kama uko juu ya dunia unagusa pande zote, yani yeah man. Yeah, Afrika, bara la Marekani, bara la kote kote. Yeah man.
Oh, that's why ndio maana ukaamua kuweka hivyo.
Yeah man.
Kali sana bwana, kwa sababu yeye anatokea Kijenge umeambiwa, alafu album ameshirikisha wasanii tofauti tofauti worldwide, akaamua kukaa juu chalia Kijenge.
Yeah man.
Bwana, peace sana.
Yeah man. Peace.
Sasa tuzungumze kwenye wasanii ambao umewashirikisha kwenye album hapa Tanzania. Kuna akina Davan, kuna Diparato, kuna Fid Q, kuna Mona Centrozone, kuna Young Lunya.
Yeah.
Kwenye hiyo album wa Tanzania, nani ambaye unaona kwenye albamu yako ameua
Wote.
wote?
Wote, yeah, kwa sababu we choose the best, yani si unajua tunachagua ile bora kabisa na wote mi naona ni bora.
Hiyo
Ndio maana wako kwenye album. Yeah man, kwa hiyo siwezi kusema nani kafanya vyema sana au nani kafanya vyema sana, lakini mi naona wote wame
nani? Ila kuna wanao umewapa mara mbili mbili. Kuna wakina FDQ, kuna wakina JSB, nimemwona hata Davan amepiga ngoma mbili.
yeah. Ya, ni kweli kutokana na ukaribu sana naweza kusema kwa sababu mtu kama Fidi niko naye karibu sana, tunaongea mara kwa mara, tumekuwa kama familia. Ukiangalia kazi kama kuanzia Torati ya Mtaa mpaka leo tumeshafanya naye zaidi ya ngoma kama zinakaribia 10. Kwa hiyo ni mtu ambaye naongea naye karibia kwa wiki mara mbili, mara tatu. Kwa hiyo
Oh.
tunakuwa tunaelewa nini kinaendelea. Yaani mimi nakuwa naelewa anachokifanya na yeye anaelewa anachokifanya. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kufanya collaboration au Kuniambia mimi bana, hiyo ngoma unayofanya kwa nini isiwepo, au vipi babu, hii ngoma ninayofanya kwa nini usiweke verse hapa, inakuwa rahisi sana.
Oh, connection yenu ni kubwa sana.
Yeah man.
Sio kwamba unaishi mbele mwanao yupo huku unamtenga, hauna hizo.
Hapana, tunawasiliana sana kila mtu, yani kila mmoja aliyopo kwenye album ni watu ambao naongea nao kila wakati.
Bwana, kwenye albamu umeongea vitu vingi sana, umeongea inspiration, umeongea uchungu, umeongea vitu deep sana. Wakati nasikiliza albamu yako nikawa nasema nikiwa nakuja kukufanyia interview nitakuuliza maswali pia kutokana na verse ulizoandika kule kwenye album.
Kweli kweli kweli.
Let us start na Jareru. Jareru namsikilia sana kwenye ngoma zako, unamtaja sana. Who is Jareru?
Ah, huyu ni brother ambaye anakaa Kijenge Juu. Ni brother ambaye sisi tunavyokuwa alikuwa ni mtu ametulea mtaani. Yani unajua kuna yule brother mnamwangalia mtaani anakutuma tuma kwenda kufanya hichi na hichi, lakini anakuwa ndo mtu mnayemwangalia sana, yani ni kama nguzo ya mtaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametuinspire kwa sababu yeye alianza kuchimba mawe Mererani miaka ya 90 huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliiona dunia mapema sana na alibahatika kufunguka mapema sana. Kwa hiyo anakuwa ni inspiration, na unapokuwa unakosea kidogo anakuwa anakuambia bana dogo, hivi sio unavyoenda, sio fresh, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Ni mtu fulani mtaa, yani anaheshimika sana Kijenge Juu. Yani ukienda Kijenge Juu, kuanzia Kijenge chini mpaka juu, ukimwongelea Jareru unapelekwa mpaka mlangoni kwake kwa sababu mtaa mzima unamjua. Alafu
Na yupo hai mpaka sasa hivi.
oh yeah, mimi nafanya naye kazi, unajua tuko naye share kwenye, tuna kazi zetu huko Mererani, tuna mgodi wetu pamoja. Kwa hiyo mimi niko naye share kwenye mgodi wetu. Kwa hiyo yeah, tuko naye,
Bwana. Inspiration sana.
yeah, tuko naye tunafanya naye kazi. Ni mtu ambaye ameni inspire sana, alafu ni mtu wa anafuatilia mambo ya Mungu sana. Kwa hiyo kadri unavyokuwa anakuwa anakuambia bana, inatakiwa usali sana nini, yani amini Mungu nini. Kwa hiyo yeah man.
No. So kumbe wewe una share na wewe na brother wa Jareru Mererani na mgodi mdogo, wachimbaji wadogo.
Yeah, tuna mgodi wetu wa Tanzanite, ni wachimbaji wadogo wakubwa, yani si tuna mgodi ambao tunachimba Tanzanite ambao siwezi kusema ni mdogo au ni mkubwa, lakini ni mgodi, ni kempu kubwa ambayo ni kempu kubwa kama eka moja, na kwa hiyo ni
Pakubwa sana.
yeah man.
Bwana hustle, brand ni hustle. Sasa tuzungumze, kuna verses zingine ulikuwa unazungumza, ushawahi kutapeliwa labda mali, ushawahi kufanyiwa utapeli, mtu ashawahi kudhurumu labda kwenye mistari yako na wimbo umezungumzia baada ya kufiwa na baba na mama, kuna mtu alikudhurumu.
Yeah.
How it is, brother?
Yeah, hiyo ni kawaida kwenye maisha, yani kadri unavyokuwa kwenye amna, mimi sidhani kama kuna binadamu ambaye amekuwa mtu mzima hajawahi kudhulumiwa. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, ni ndio changamoto za maisha hizo ambazo tunakutana nazo mara nyingine, na ni kusonga tu, si unajua? Yeah, kwa hiyo inatokea kwenye maisha, na sana sana ukivuka hivyo vikwazo, sasa ukiendelea kuamini Mungu, mambo yanafunguka tu
Bwana, ushawahi kupelekwa mahakamani?
kama kawaida. Yani sasa hivyo, si unajua sisi tumekulia mtaani sana, yani mahakamani polisi ilikuwa
Sehemu yako ya kawaida.
ni kama sehemu ya kwenda kucheza yani.
Umbwa.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi tumekuwa watu wazima ndo kidogo tumetulia, lakini hizo sehemu zilikuwa ni sehemu inaweza isipite hata mwezi hujatembelea, sometime miezi 2 unakuwa umetembelea polisi nini. Kwa hiyo yeah, alafu si unajua mtaa tuliokulia, tumekulia Kijenge Juu, yani kwamba yani yeah, rough, rough, rugged and raw, yani ile ngumu yake yani unajikuta tu umetumbukia kwenye misala yani bila kujijua wewe mwenyewe umetumbukia tumbukiaje.
Kwa wagumu. Mambo.